Niende kwenye nyingine. C, character. Character. Tabia. Tabia. Chunguza ana tabia gani kabla hujasema ndio. Ana tabia gani? Ana tabia gani? Wadada wengi sana wanafanya kosa. Anamuona mwanaume ana vijitabia fulani, ana cheat, muongo, sio mkweli, hajali muda. Alafu anasema huyu ni kwa sababu tu hajaoa. Akioa huyu ata change. Naomba nikwambie, anaweza kubadilisha tabia ya mtu ni Yesu. Usichukue kazi ya Yesu. Na kama unafikiri kwamba mnaweza mkasaidiana kubadilisha, umsaidiane kabla hamjaingia. Tafiti zinasema wakishaingia hawabadiliki kuwa bora, wanabadilika kuwa worse. Hivi unanielewa? Character yukoje? Kesi nyingi sana ninazokutana nazo, anasema mwanaume anachiti wanawake wengi, bora hata angekuwa na mmoja, anachiti sana. Huwa nawauliza, kabla hamjaingia kwenye ndoa yenu, uliwahi kusikia issue ya yeye kuchiti? Anasema ndio, lakini mara moja. Ambia ng'ombe ni ng'ombe, hata akiwa mdogo anaitwa ndama, lakini ni ng'ombe. Kwa, tabia ilikuwepo. So character. Mnavosema mnatoka au mna date au mnakwenda sehemu, mnakutana, mna maongezi, mnakutana kanisani mara nyingine, anavyosema mkutane saa 4 anakuja saa ngapi? Chunguza muda. Anajali muda? Maneno yake yakoje? Mkweli au sio mkweli? Chunguza, ana tabia ya utoaji? Huwa nawaambia wanaume, wanawake hawasemi naomba, anakuwekea mazingira tu. Yaani hapa naona kabisa, nahisi nafikiri wiki ijayo nitasafiri. Nikipata nauli, kuna mtu fulani namkopa, lakini nikipata nauli nitasafiri. Mwanaume ujue hapo huo unatengenezwa mazingira, jiongeze. Sio useme huyo mtu tumuombee akulipe. Fanya mambo. Bwana asifiwe. Kuna mtu ameuliza swala la ubaili. Ni character yukoje? Una date na mtu unamwambia bana, wazazi wangu wanaumwa, nimeenda kuwasalimia. Umefika mkoani kwa wazazi wako, unaona kabisa ni mchumba anakupenda, lakini kila siku anakuambia tu nakuombea, Mungu akulinde, Mungu akutunze, Mungu akufunike. Nionyeshe imani, mimi nikuonyeshe matendo. Fanya kitu. Hivi nawaambia responsible man utamjua mwanzoni tu, wala uhitaji microscope kama unachunguza malaria. Utamjua tu. Bwana sifiwe. Character. Yukoje? Msafi. Usifikiri paka mkioana ndio utambadilisha badilisha. Wengine wagumu kubadilishwa. Ongea naye, mwambie bwana, unafahamu, hebu pangilia basi rangi kidogo. Unafahamu no rangi nyingi ukitokea hivi tunaona kama upinde wa mvua bwana. Maana kuna wakaka wanapiga wanashangaa, kiatu ya blue, mkanda wa njano, shati papo. Yaani akipita sehemu kwenye maua nyuki nazo hizo zinamfuata. Kwa hiyo unamwambia, unafahamu sheria ya uvaaji nasema rangi ya mkanda iendane na rangi ya kiatu. Hakuna mtu mbaya hata siku moja. Wanaume na wanawake wanabadilishaga wanawake eti huyu. Hakuna mbaya. You can make anyone beautiful. Una uwezo. Mwambie tu theory za kupangia rangi kwamba rangi hii na rangi hii haiendi, ikiendana ina shout sana. Anapangilia, anapangilia, anapangilia. Wengine leo tunaonekana wazuri, kumbe wake zetu walishafanya kazi ya ziada pamoja na maombi ya kufunga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Character. Chunguza tabia. Je, ni mtu anayesimamia maneno anayosema anapozungumza? Hallelujah. D, dignity. Dignity. Ni vitu gani anavyovivalue kwenye maisha yake? Vitu gani anavyovalue? Ni vitu gani anavyovienzi, anavyoviheshimu? Vitu gani anavyovipenda?
Interest zake ni zipi? Jamani, usiingie kwenye mahusiano na mtu interest zenu kushoto na kulia. Huyu anapenda hivi, yule hapendi. Yaani huyu anavyovipenda, huyu anavichukia kabisa. Anaweza kuwa hana interest sana, lakini yuko more likely, hana shida sana. Lakini kuna yule ambaye anachukia kabisa. Yaani kuna mtu ambaye nilishakuwa na ndoa moja ambayo kidogo ivunjike, kisa baba mwanaume ni mshabiki wa Arsenal sana. Mama si tu sio mshabiki, hapendi mpira. Yaani anachukia, sio tu hapendi, anachukia, ana hate. Sasa hakuwahi kuchunguza kwa nini, alijua tu wanawake hawapendi mpira. Wanawake siku amekuja tumeongea, tukaja kugundua yule binti alivyokuwa anasoma darasa la pili, alikuwa anakatiza katikati ya uwanja, kuna njia lakini kuna watu, ni uwanja wa mpira, wanafunzi walikuwa wanacheza mpira, akapigwa na mpira akazimia 2 days. Alipigwa na mpira kichwani. Tangia amezinduka, akikuta TV wanaonyesha mpira anazima. Yaani nikamwambia sasa unahisi mpira utatoka kwenye TV ukupige tena? Hataki. Kwenye psychology tunasema amekuwa traumatized. Ile kitendo cha kumpiga na kuamka yuko hospitalini, amekuwa traumatized. Sasa hajaongea, mume hajui, anajua tu hapendi, haupendi, upendi ni visa tu, hataki tu niangalie huyu, hataki, ana wivu. Na bana, mke wako amekuwa traumatized kuanzia akiwa mtoto na mpira. Bwana sifiwe. Dignity, vitu gani? Na tunashauri mara nyingi ni vizuri kukutana na watu ambao a little bit dignity zenu zina interest, vitu mnavyo value. Kwa mfano, kuna mtu anapenda worship songs kwa sababu anampenda Mungu. Unakutana mtu mwingine anasema nyimbo gani yako slow hayo? Wewe unaweka radio ya gospel anatoa. Unaweka, mko tofauti sana. Kuna nafasi kubwa kwamba mtagombana kwenye mambo madogo madogo. Alafu ngoja nikwambie, ndoa nyingi zenye matatizo hawagombani kwenye mambo makubwa makubwa. Kwenye mambo, Bwana asifiwe. Kule nyuma mnanielewa? Kuna kama karoho ka utulivu kamekuja au ni somo ndio linaeleweka? Ndio linaeleweka eh? Amina. Dignity mmeelewa? E, education. Elimu. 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 Watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza, je, tunaweza kuoana tumezidiana elimu? Na mara nyingi bahati mbaya watu wamekuwa wakipendana huku chini wakiwa na elimu, wakiwa wanaongeza elimu, chances za kuachana zinaongezeka. Especially mwanaume anavyoongeza elimu, anaona kama huyu yuko chini sana, hatuendani. Ila bahati mbaya mwanaume akiwa anakuchomoka kwa ajili ya elimu hakwambii. Utasikia tu, kwetu wamesema koo zetu haziendani. Wanaume gia wanayotoka nayo wanatokaga na neutral. Yaani ni ngumu sana kuambia bana sisi, atasingizia vitu, atasingizia vitu, atasingizia vitu. Huwa anawaambia ukiona hivyo ujue anaondoka huyo. Education. Tunashauri, okay, pamoja na kwamba tunasema elimu sio issue ya msingi, lakini muhimu. Si basic, sio foundation, sio fundamental, lakini ni important. Maana yake mkioana tofauti kubwa ya elimu, sio kwamba ndoa itavunjika. Maisha yanaendelea vizuri tu. Lakini zile basics nilizosema, mke kuheshimu, kurespect, kusubmit na mume kupenda, vikiwepo inaendelea vizuri. Lakini ni muhimu kwa sababu ya perception, understanding, kuanalyze mambo, ili kuwe hakutofautiana sana. Ni vizuri msitofautiane sana. Na kama kuna uwezekano wa kutofautiana sana, si shida, mnaweza mkaoana, lakini ni vizuri muweke mikakati ya kubustiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka mikakati, weka mikakati, weka mikakati. Kuna waziri mmoja namfahamu ambaye waliachana na mume wake kwa sababu walivyokuwa degree ya kwanza, mama alipopata nafasi ya masters, mwanamume akasema ukienda masters ndoa inakufa, mimi siwezi.
Kwanza hapa mpaka kufika kwenye degree tumegangamala sana. Ukienda masters. Ile mama akasema no, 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 mimi nimetoka kwenye familia maskini sana. Yaani lazima nimepata masters ya serikali naenda. Alipopata admission na masters, ile mwanaume akavunja ndoa. Ile mama akapiga masters, akapiga PhD. Ndoa ile ikafa kabisa. Baadaye alikuja kuolewa na mtu mwingine. Sasa sijui ni kwa kanisa au kivipi, alikuja kuolewa na mtu mwingine ambaye ni profesa. Yule jamaa na degree yake moja anaganga, yuko huko mtaani anahangaika vile vile. Watu wanamwambia, ungekuwa mume wa waziri. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kwa elimu mnaweza mkatofautiana, lakini kama tofauti ni kubwa, kuwepo na mikakati ya dhati. Mikakati ya dhati ya kusaidiana kupanda. Kama ni mume, ambianeni bana, mimi sasa hivi nafanya hivi, mshahara wangu nitautumia kwenye kusave, lakini wewe hebu tafuta course, tafuta evening class, tafuta postgraduate diploma, tafuta bachelor ya jioni, soma. Sasa shida unakuta mwingine ana inferiority complex, hataki kusoma. Hiyo ndio shida inaanzia hapo. Kwa kama mkiwa mnaanza, kama mnaona kuna difference, muiongelee hiyo difference, msiogope. Tatizo watu wengi wakati wanaanza, zile gray areas, zile sensitive areas wakiziona wanazificha, hawataki kuzigusa. Maana wanajua hii nikiigusa hii itanivunjia uchumba huu. Na mimi nataka kweli huyu mwanaume. Bora muongee kabla viwaharibie mahusiano yenu kabla mjaingia kwenye ndoa, kuliko mviache vikaingia kama vidonda vikavunja ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa education, jitahidini kubustiana na kuwekeana mipango ya kunyanyuana. Na huku kunyanyuana kuwe fair. Nilikuwa na suluhisha ndoa moja ambayo walikuwa na tofauti hiyo. Mmoja akasema mimi nitakuwa na save familia, wewe la yako save usome. Alivyosoma akafika engo fulani, akamwomba mwenzake, akamwambia bana nisaidie basi kwa sababu nimefika hapa na kuna kaka ka nafasi, nimalizie tu kufika hapa alafu mimi nitajeuka upande wa pili. Akaenda nafasi ya pili, kwa akawa nafasi juu mbili zaidi. Alipofika kule juu akagoma ku exchange. Ikaanza kuleta tug of war. Bwana Yesu asifiwe. F ni family background. Sasa ile background ya kwanza ilikuwa ni background ya yeye mwenyewe. Hii ya pili ni background ya familia yake. Si tu yeye mwenyewe mambo gani yalimtokea huko nyuma. Hapa unachunguza zaidi familia yake. Ametoka kwenye familia ya vipi? Kuna kijana mmoja aliwahi kuja kwangu zamani, miaka kama 4 5 iliyopita. Alidate mtu, wote ni wapendwa. Sasa ameshawahi kufundishwa haya masomo, akawa anachunguza, anamwambia yule binti, nionyeshe ndugu yako basi aliyeko Dar es Salaam yoyote. Yule binti akawa anakwepa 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 kumuonyesha ndugu mpaka, lakini vitu vingine vya uchumba vinaendelea vinaendelea vinaendelea. Sasa hivi ikifika mwisho akisema mahari na nini nitatoa, akamwambia lakini kuna ndugu zangu hapa Dar es Salaam. Alipokuja kuchunguza yule kaka, wale sio ndugu wa damu, ni wale ndugu ambao ukitoka mkoani, unafahamu ukitoka mkoani Dar es Salaam ilivyo ina sifa moja. Ukitoka mkoani wale unaofikia kwao ndio wanakuwa ndugu zako. Hata kama kule kijijini mnakaa mto huu na mto ule, kwa sababu unaona tu nyumba yao ile pale. Akiwepo Dar es Salaam ukifikia kwa anakuwa ndugu. Yule kaka alikuwa na kiu ya kuona ndugu zake. Akaenda kwa watu akamshauri, akamwambia bana, usiendelee moja kwa moja na process ya hii issue. Hakikisha unajua ndugu zake. Ndugu zake. Unajua binti anakaa, anasema anakaa Morogoro. Wilaya gani? Wakataja wilaya. Kijiji gani? Wakataja kijiji. Wakamwambia kaka, jiongeze. Tembelea, nenda. Si unamjua binti yako ukoo wake, nenda kwenye hicho kijiji. Uliza ndugu, mwafahamu tu. Sio si anakuwa mke wako huyu. Yule kijana akajilipua. Akauliza baadhi ya ndugu wanaomjua yule binti, akaenda. So, the story was worse kwa sababu alivyoenda kwenye kile kijiji anauliza wanawajua huo ukoo, wanawajua, lakini hakuna aliyepo kwenye kile kijiji. Hivi unanielewa eh? Yaani anauliza ukoo wanaujua, lakini hakuna aliye hai aliyepo. Story wanazompa huyu kaka, wanaambia bwana, hii familia ina shida kwa sababu huwa wanaishi, wanazaliwa huku, ni watu wa huku, lakini wanakuwa wanaenda mjini, ila hakuna aliyewahi kurudi. Hamna aliyewahi kurudi.
Ila tunasikia huyu kafia Songea, huyu kafia huku, huyu mwingine tunasikia amekufa lakini hatujui amefia wapi. Kwa hiyo hakuna, hawazikwi, hamna aliyewahi kurudishwa kuzikwa kwenye kile kijiji, na hakuna ambaye anajua yuko wapi, hakuna. Na yule binti aliyeko darasa hajui ndugu zake waliko. Naomba nikuulize, ukiwa unataka kuoa au kuolewa, hiyo ni signal nzuri au sio signal nzuri? Mwingine anaona da, hii Mungu amenipa neema, sina ndugu wa kujali, yani yuko mwenyewe peke yangu. Lakini kwa wengine ni signal mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia anatoka wapi. Je, familia anakotoka kwa mfano, wana hasira za transgenerational? Wana hasira zile za urithi? Jamani, maandiko yanasema iweni na hasira lakini msitende dhambi. Kuwa na hasira ni kitu cha kawaida, kipo, lakini usitende dhambi. Kuna wale watu wana tatizo la short temper, huko kwao wanao wote wana hasira. Chunguza, je, ametoka kwenye familia hiyo? Ametoka kwenye familia ambayo wanapiga? Chunguza, uulize. Unaweza kukuta mama yake anapiga baba yake kweli. Ukiingia ujue unaweza ukawa mhanga. Bwana asifiwe. Unaweza kukuta ni kijana anapiga, sasa baba yake naye anapiga mke. Je, ametoka kwenye mitara? Sasa kuta ametoka baba na wake wawili, watatu, wanne. Mnaoana vizuri, ndoa ya Kikristo vizuri kabisa. Nimekutana na hizo kesi. Lakini from nowhere nashangaa, hivi mke wangu, kwa mfano mke wangu, hivi siku nikiwa mke mwingine utanifanya? Kama jokes, kama amina kutania. Naambia watu ukiona wingu limefunga ujue inakuja, kama sio manyunyu mvua. Family background. G ambayo ni ya mwisho, godliness. Godliness. Chunguza hamu yake na kiu yake ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Don't take it for granted kwa sababu umemkuta kanisani. Don't take it for granted kwa sababu umemkuta kanisani and una assume kwamba anamjua Mungu. Vijana wengi sana wakija ofisini, anampenda, amefanya hivi na ameokoka. Anakwenda kanisani. Ambia kuna tofauti ya kwenda kanisani na mtu kuwa na mahusiano personal na Kristo. Bwana asifiwe. Na sasa hivi kwenye makanisa ya wapendwa kuna vijana wengi sana wanatoka nje wanakuja kutafuta wake. Kwa sababu wanajua kabisa kwamba a nice wife ukimpata aliyetoka kanisani mwenye Yesu una full package. Sio muongo, anabeba majukumu, anaheshimu. Kwa sababu tayari afanye, kwa sababu wewe ni mume, anamheshimu Yesu. Kila mwanaume anatamani. Lakini sasa mwisho wa siku utamhendo, utamuweza? Yeye alivyo utamuweza? Umetunzwa kanisani, umekuwa raised, una kiu ya kumtumikia Mungu, unaimba, unafanya hichi praise team, unatamani kumtumikia Kristo, kuishi maisha mazuri, lakini umekutana naye ana kiu ya kuoa na wewe una kiu sana ya kuolewa, lakini mwisho wa siku are you ready kuwa na mtu ambaye hajapondwa, hajafinyangwa? Au mwisho wa siku na wewe unaanza kumuinjilisha. Kuna watu wanatumia ile kanuni inaitwa PCM. Unaijua? You preach, you convert, you marry. PCM. Unamwambia habari za Yesu, habari za Yesu, habari za Yesu. Anakuwa unamleta kanisani, kanisani kidogo kidogo, afu mnatangaza uchumba. Tukikuona tunaona kama umepata mchongo, kumbe mchongoma. Siku chache baadaye, Bwana Yesu asifiwe, unaanza kusikia matatizo. Nimekupa A, B, C, D, E, F, G. A ya kwanza ni nini? A ya pili, B ya pili, C, D, E, F, G.